Hello guys, welcome to Ong'uti Waves, the number one home of inspirations. Na leo tuko na 254.
Nyaboke 254.
Aha. Tuko na Nyaboke 254. Alafu tuko na hula mmoja. Sitaki ubaa asha smile. Asha smile.
Ashacheka.
Ashacheka. Nilikuwa nadhania mtafanya hivi juu identity yake mostly inakuanga.
Identity, eh? The graph ndio identity yake.
So kabisa. So guys, leo kama kawaida tena imetusukuma tuweze kumtafuta hivi siku za like a week 2 weeks ago aliweza kupiga sana pale, ametrend Magoma actress.
Ametrenda. Magoma actress mwenyewe.
But before we get to la Nyaboke, hebu waongeleshe hivi alafu ndio tupige na nkamotunyana una ng'ombe gochia konyenywa.
Yes. Hi guys, welcome back to our YouTube channel. It's Lady Nyaboke 254. Yule demu anawaleteanga 10 hot question, anawaletea wasanii wenu kutoka Kisii, wale wenye wameingia mashinani, ma actress and it is a full package house na tunawapenda sana. Leo niko na Ong'ote Waves, home of inspiration. Pale ni unapata yani story nzuri pale and then the number one home of inspiration.
The number one. Sema the number one. Home of wazi.
Mazee Ong'uti, utanilipa hii hadi watu hatutaendanisha hivi. And today tunawaletea our guest anaitwa Magoma Actress, mwenye pale ukienda TikTok ukimsearch Magoma Actress, amekuwa akipiga nyimbo za Rael Pendeza.
Hiyo ni fiti.
Pale unamuona tu akifanya kamutunyana bune ng'ombe gucha konyenywa kanina gule gake aseri mentambe.
Una ng'ombe gochia konyenywa. Leo tuko na yeye hapa. Hebu hebu waonjeshe hapa.
Yeah. Hebu piga hiyo song kidogo.
Si mnanipea hiti sasa nianze kupiga aje na
Nkamotunyana buna ng'ombe gochia konyenywa.
Ng'ombe gucha konyenywa kanina gule gake aseri mentambe kanina gule.
Anina gure. Magoma actress. Leo tuko kwako. By the way, kwanza congratulations so much. Kuna watu wengi wamekuwa wakikujua hapa nje, lakini mbara amanya kama ni Magoma actress. Juu umekuwa pale katika acting industry, umekuwa pale katika kuimba, umekuwa mahali kwingi hata mimi kwenye sijui.
Asante sana.
Leo imetuweza kutusukuma zaidi tukuje tutafute huyu Magoma actress.
Asante sana kwa kukuja kunitafuta.
Aha.
Ni mimi huyo ule mmoja.
Ah, hapana.
Magoma yule mmoja.
Si wewe. Ni wewe.
Unajua mimi saa zingine ni muoga.
Aha.
Sasa hata saa hii nikiangalia kamera hivi na nikikuangalia hivi naogopa, lakini
Unaogopa nini? Naonanga pale kwa Ukiondo Show, naonanga pale kwa Ukiondo Show unachapanga, unasema gakiumo gakanche ningwanchete nkibono gongorera iga Magoma mapenzi anapendwa lakini.
Sana sana angalia huyo. Magoma actress. Magoma, tunataka labda tuingie. Kuna watazamaji wako na wapenzi wako na masupporters wako wengi sana wako pale nje. Actually wameweza kutusukuma wakatuambia, tafadhali we want to hear from Magoma actress. Huyu Magoma actress, Magoma actress amekuwa nani katika industry? Labda ulianzia wapi? Alafu tutakuja hivi kwenye umefika hapa mwisho mwisho. Gone ndo yenye imekuleta zaidi ni hii wimbo wa Rael Pendeza.
Okay.
Oye korokonga omo
Mokungu tabwati omwana taeta nchera naeteire. Mokungu tabwati omwana taeta nchera naeteire.
Mokungu tabwati omwana taeta nchera naeteire.
Ananki okorera gakinu mwana ntagete.
Mimi nimekuwa mtoto hapo.
Nyasaye bwamabera gakinu mwana ntagete.
Mabera gaki nomwana ntagete.
Omwana kwanyorire gakyayo omorende buya.
Wakiayo morende buya, omwana
Omwana kwanyorire
Omwana kwanyorire gaki aye
yanyorire, gakiayo
gakyayo
omorende
morende
omorende buya.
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 Wow!
Big up to Rael Pendeza.
Anaitwa Rael Pendeza. Ukienda pale YouTube, search Rael Pendeza, utapata nyimbo zake pale. Ni msanii aliibuka kutoka kwetu Gusiland na alikuwa akifanya vizuri sana. Lakini unajua haya maisha, unajua shetani naye ako kwenye vita, maisha nayo yanasukumanga mtu. Hatuwezi tukajua ni nini kilifanya akaingia mitini, lakini soon and soon tunamleta on board ili tukapate kujua msanii wetu alienda wapi.
Very true.
Ameimba nyimbo tamu sana. Yeah.
So far so good. By the way, alianza YouTube channel 2 weeks ago.
Yep.
But sai imekanyaa 1K.
Yeah, saizi tuko 1K, yeah.
So fans, thanks so much. And by the way, kama tajiri, eri
Palikuwa na mama mmoja mmoja, alikuwa na wana wawili, wana wawili.
Hiyo sasa unaona? So hiyo by the way imepiga like cycle almost with 30,000 views in 2 weeks.
Iko that K view. Yeah.
Unaona?
So my fans, thank you so much. Asante kwa kutusukuma by the way. Na mnapopiga hapo subscription kwa Ong'uti Waves pale kwa Lily Lady Nyaboke 254, pale kwa Pendeza Magoma atakuja atuambie vile tunampata, na yeye mkipiga pale mnapata kuwa Na wanatupatia motisha.
Lady Nyaboke 254, yeah. Tunasonga. We support each other.
Unaona?
Yep, yeah.
Magoma, safari yako ya industry imekuwaje? Umekuwa yani, ulianzia wapi?
Mwanzo tunataka kujua Magoma ni nani, anatoka wapi, ni mama ama ni msichana, ako na mume hana, yani tunataka kujua Magoma ni nani.
Sawa, Magoma actress kazaliwa wapi? Kwa dakika moja.
Mimi huyu naitwa kwa majina yangu ile ya kitambulizo, mi naitwa Edina Kwamboka Peter. Ni mzaliwa wa Nyamira, huko ndani kabisa Ikonge kwenda Isinta Nyagokiani kwa kina Alisi Sagero, kwa kina Kirwanda Junior.
Enyuomoni nsinsi.
Sasa huko ndio nyumbani kabisa.
Enyuomoni nsinsi. Diawa.
Sasa na ile ya kuolewa, mi niko pipo na niko na pupili. Nimeolewa hapa Kisii, hapa Menyingwa. Yeah.
Okay. So good.
Na Mungu amenibariki na watoto watatu.
Wow.
Wa kwanza ako grade 6, wa pili ako grade 1 na mwingine ako PP2.
Wow.
Yeah.
So good Magoma.
Amazing.
Magoma, ulisoma wapi? Ama hukupata kwenda ile yenye tulikuwa tunafanya hivi?
Mi Oh. Mi nilisoma Nyagokiani Primary, nikaenda secondary Kiabonyoru High School.
Okay. Pale Nyamira.
Nikamaliza Pale Nyamira tu bado.
Kiabonyoru.
Nikamaliza kutoka huko ndio nilifanya form 4, ndio kidogo hivi nikaoleka.
Ukaoleka, yani university yako ikakuwa ni marriage.
University yangu ikakaa ni marriage. Sasa ndio nikakuwa people na pupil. Yeah.
Magoma, how can you describe your marriage? Because tunasikianga wengine wanasema nyomo ni nsensi, obwanchani ni scam.
Nyomo ni nsensi.
Wewe unajua saizi kitambo fikisha watoto watatu na bado saizi uko ndani ya ndoa. How can you describe a marriage? Ndoa unaweza uka advise nini watu kama sisi tuko huko nje tunaruka ruka bado?
Mimi niko single lakini naona huu mwaka utaisha before ni. So tuambie.
Tuambie ni nini kiko kule ndani ili tukapata kujua.
Hata mkiniona huko ndani nikisema enyuomo ne nsensi. Surely enyuomo ne nsensi. Let me tell you the truth.
Wa?
Yeah. Enyuomo ne nsensi. Sincerely speaking. Nyuomo si 1 2 3. Hapana.
Bado ukipata mwe mnapendana,
Hata mkipendana from A mpaka to Z, huwezi fika Z. Itafika hapo Q.
Bado kuna
Kitambo ifike Z.
Ikue QR, quick recovery.
Umestruggle sana. Yeah. Hey, wacha tu.
Mnaambiana kwa ndoa quick recovery.
Wacha tu.
Poa sana Magoma. Magoma akasomea pale akafika form 4 akajipata kwa marriage. Eh?
Yeah.
Labda leo hii kenye imetuleta zaidi tumeweza kukuona katika acting industry na katika uimbaji. Katika familia yenyu kuna yule mwenye alikuwa muimbaji ama ulipata aje ukapata hiki kipaji?
Kuna sister yangu mkubwa alikuwa anaimbaimba huko nyumbani.
Okay.
Sasa akiimba na mimi nilikuwa namfuata. Alafu nikifika ni ile wakati wenye nilienda secondary, nilikuwa nafanya inaitwaje?
Concert.
Ile si concert ni church.
Ni drama.
Drama, yeah. Kwa shule tulikuwa tunaita drama. Yeah. Sasa kwa hiyo dramas nilikuwa naendanga.
Okay.
Yeah. Sasa ndio hapo nilianzia hata church kama tukienda hiyo concert tulikuwa tunatengeneza ile concert ya December. Sasa ana kio mwana ibole tu.
Yesu. Oh,
Yeah. Sasa mimi ndio nilikuwa mama ule mata wa kwenda huko obweli wetu amba kwenda kusaa sasa mtoto. Yeah, hiyo wakati.
Hapo hapo tutakuja utuambie, kuna kipindi moja hapo unapiga ya Kisii na una act kama mama ya mtu fulani mtachika kutoka Kisii. Utuambie ulienda ukasema nimekuwa mama wa Yesu, acha ni act hivyo.
Hapana.
Alafu ndio tuone. Pale ni kutoka shule, ni wapi ulifika mbali zaidi unasema drama ilinisaidia nikafika huko mbali?
District.
Ulifika
District.
Yeah.
Wow. Na unajua ile kitambo si kama district ya leo.
Sasa ni vile tulikuwa tunafika iko district, alafu sasa wale walimu wa music wanafika mahali wanauza ile namba ya kwenda labda Nenzeno. Yeah.
Wakauza namba, lakini mlikuwa mmejaribu.
Sasa Yeah.
Ah, walifanya vibaya.
Hata mngekuwa mmefika State House, eh?
Sasa unajua ukifika huko kwa stage lazima unajua hii lazima nitaenda mbele. Kuna nyimbo yenye tulikuwa tunaimbanga hiyo sijui ilikuwa ya Waluhya. Tulikuwa tunaimba aje? Imeenda pati itakuja.
Itakuja.
Imeenda itakuja.
Tulikuwa tunaimbanga.
So ulikuwa unaimba Kiluhya?
Hiyo sasa kuna mwalimu mwenye alikuja hiyo shule yetu alikuwa anatufunza hiyo Kiluhya. Hiyo ndio tulikuwa tunaendanga mbele sana.
Inaimba aje, inakuja ikienda.
Itakuja, itakuja tukiendelea.
Itakuja.
Umeingiaje katika uimbaji?
Yeah.
Umetoka pale shuleni drama visitive, umekuja sasa wewe ndio huyu uko kwa ndoa, alafu sasa katika uimbaji.
Yeah.
Wakati nilikuwa naongea na wewe uliniambia umeimba na Rael Pendeza.
Yeah.
Umejikutaje katika uimbaji?
Sasa Rael Pendeza alikuwa ameoleka kwetu. Sasa kuoleka kwetu ndio hiyo wimbo yake sasa ilianza kutoka.
Kutoka toka ya?
Kutoka toka ya. Ilikuwa ile wakati ilikuwa ya compact, si siku hizi ilikuwa ya USB what ya kwa YouTube ya ile wakati ilikuwa ya compact. Sasa hiyo wakati hiyo yenye hiyo wimbo yake ilikuwa imetoka, tulikuwa tunataka kuenda kuitoa hiyo video sasa. Sasa hiyo labda hiyo life ya familia ikaanza maneno, nini, maisha ni magumu by the way.
Maisha ni magumu nini,
Tukapoteleana hivyo na Rael Pendeza. Ndio sasa na mimi nikaoleka hapa Kisii.
Okay.
Yeah.
Saa mkawa hamjakutana.
Mpaka nguo tulikuwa tunaenda sasa kupima uniform ya kwenda kuimba hiyo wimbo. Sasa kwenda kupima uniform hiyo ilikuwa ya kitenge hiyo wakati. Sasa tukapoteleana by the way hivyo.
Lakini bado una ile ndoto ya uimbaji, unaweza ukatamani like siku moja unaweza ukakaa chini ukaandika wimbo wako, ukatunga wimbo wako na ukatoa. Uko na hiyo ndoto bado? Bado.
Niko nayo. Hata nilikuwa nalala hivi nakumbuka hiyo wimbo ya Rael Pendeza, sababu hiyo wimbo ilikuwa imeniingia kabisa. Unajua hii ukichukuliwa mahali uenda kuimba halafu kama unaenda kushutiwa halafu ifike katikati ikatike, bado hiyo kitu inakusumbua. Sasa kuenda huko kwa TikTok nikaipata hiyo wimbo. Nikasema hii nayo nitaifanyia challenge.
Ukaruka nayo. Kamutunyana une
Ng'ombe gochia konyenywa kanina gure gakia seri nentambe. Kanina gure gakia seri nentambe.
Ube baminto
nkang'ainwa.
Wow, it is an amazing song by the way. Ukienda pale TikTok, search Magoma actress, utapata hiyo song and it is amazing. Amefanya it.
Actually, ni kama wameiona juu hata status imetembea sana.
Kametembea.
So mwenye tunaongelelea leo ni huyo Magoma actress ambaye anajiita Edina pale.
Edina Peter.
Huko TikTok naitwa hapana, huko TikTok wacha nijitambulishe.
Edina Magoma.
Sasa mnanikimbia huko TikTok mimi naitwa Edina Magoma huko TikTok ya.
Tambulishe, kwani iko nini? Wow.
Lakini ukiingia huko TikTok si eti utapata hii sura yangu hivi. Unapata kamsichana kangu.
Filter umeichapa.
Si mimi nimejiweka huko. Hapana. Nijiweka si watu wataona hii sura mbaya waanze waache kunifollow.
Sura mbaya gani?
Hakuna mtu ako na sura mbaya
Ni sura mzuri.
Sura mbaya gani?
Magoma, usiseme
Sawa, ni sura mzuri Onguti
Sura
hivyo.
amesema.
mzuri.
Magoma actress, kuna wimbo umeandika wako chini. Leo hii mtazamaji, kuna mtu anakutazama pale nje.
By the way.
Kuna mtu anakutazama pale nje na anaweza sema kama bado unajua kuimba ni passion kutoka kwa moyo.
True.
Kuna wimbo umeandika chini wako wenyewe umeandika chini na unasema hii nikapata pesa nikaingia studio naweza nikatoa. Kuna mtazamaji pale nje anakutazama na anaweza sema wacha nikusupport wimbo mmoja uingie studio hata ukatokelezee. Kuna wimbo wako mmoja umeandika.
Hiyo wimbo ndio naendelea kuandika. Nimeandika chorus. Nimefika first stanza nikaanza hivi nikaachilia hapo katikati.
Sasa.
Sasa ndio nataka naendelea kuiandika, sijaiandika niimalize. Hapana, ni vile sijapata wakati vizuri hivi niandike mpaka nimalize. Alafu nifanye mimi peke yangu. Nianze kuimba peke yangu kwanza ndio niambie mtu akuje iangalia atoe makosa.
Ni gospel.
Yeah, ni gospel by the way.
Okay, as Lady Nyaboke 254 personally mimi ni mwimbaji na najuanga vile hiyo kitu inachomanga kutoka ndani.
Yeah.
Nimekwambia ukimaliza kuandika hiyo wimbo nitafute, nitakusimamia pesa ya audio studio.
Sawa. Yeah.
Good.
Umesikia?
Hiyo sasa nimeandika chorus ndio ninaanza hiyo first stanza. Unajua unaanzia chorus ndio inakuletea hizi zingine
Nakuletea branches.
Sasa acha nikuulize.
branches ya.
Lady Nyaboke amesimamia
Hiyo wimbo yangu.
Audio.
Yeah.
Hata kesho itafika bado kama hujamaliza kuandika.
Hiyo
Ama ni karama una
We anytime ukimaliza give me a call.
wewe wacha tu. Hiyo naiandika kesho nimalize.
Hiyo.
Kesho nitaenda kuimalizia.
Amen.
Sawa.
Yeah.
Magoma actress, haujakuwa katika kuimba tu.
Yeah.
Tumekuona katika most of the shows kuact Kisii.
Sijakuwa. Yeah.
Ulijipataje katika acting?
Katika acting. Katika acting nilikuwa hapa kwangu. Sasa vile hata nyinyi mmekuja mmenipata kama nimeketi tu na relax tu.
Togatunya.
Ndio mmenitunya mpaka hapa tu.
Twatunya.
Tumemtunya mpaka hapa.
Sasa mimi nilikuwa naketi hapa hivi nikasikia watu wanashutiwa hapo tu kwa anko yangu. Alikuwa anaitwa Kemunto na Ururale. Nikapitia hapa kwa hii nikaenda huko nikakaa sasa. Nikaona vile wanashuti. Kuangalia tu hivi vile wanashuti Nikamwambia si hata mimi basi mnipea na mimi kashuti kamoja hapa. Najisikia tu yani ile kitu ya kukusukuma.
Msukumo.
Wakakaa na roho mzuri wakaniambia kuja hapa. Utafanya hii na hii, nikamwambia hiyo ndio kwanza naanza kufanya. Nikafanya hiyo ya kwanza, nikafanya ya pili hapo tena.
Sasa ikaenda ikatolewa. Ilikimbia tena, wakarudi tena wakaanza, "Magoma kuja." Kwanza hiyo jina Magoma walinipea hata sijui ilitoka wapi, wakaanza kuniita Magoma. Sasa ndio nikajulikana Magoma. Yeah, like that.
Magoma, ulianza wapi hii katika Orura na Kemunto? Ilikuwa Gusii?
Ilikuwa inaitwa Gusii Nation TV, ndio nilianzia. Sasa ndio nikatoka huko Gusii Nation, si eti nimetoka kabisa. Sasa ndio nimechapa kwa Gusii Nation, tena nimechapa kwa Papa Antivirus. Sasa
Hapo ndio nilikuwa nakuuliza, huko ukisema ulikuwa unafanya concert kwa kanisa kama Mama Yesu, kwa Papa Antivirus unaact kama mama yake.
Yeah.
Pale kwa mama, kwa Antivirus, au jiti Magoma actress?
Hapana, huko sasa najiita, huko kwa Papa Antivirus, najiita Mama Safi.
Mama Safi.
Yeah.
Ilikuwa ji transition, mbona hukutaka kuendeleza hili jina?
Sasa unajua hapa kwa Kemunto Actress, sasa Kemunto unajua mimi ni msichana wa villager. Sasa huko nimefika, huko nimekaa mama, mama ya fulani. Sasa ndio maana wakaniita Mama Safi. Yeah.
Okay.
Bado mimi ni Magoma, but ni mama. Sasa unajua mama, haiko difference between, yani haina ubaya kwa mama na Magoma. Magoma ni my name. Sasa ukifika huko, si unaita sasa mama fulani. Sasa umekaa mama. Yeah.
Mama Safi sasa.
Mama Safi sasa.
Yaani, nilikuwa naongelelea labda, kama si unaona kama Lady 254 anaweza kuwa hapa kuimba ni Lady 254, akidance ni Lady 254. So maybe I thought ungeendelea tu na hilo jina lako tu, kila mahali ni Magoma Actress, Magoma Actress, lakini vile umesema kuwa hapa ilikuwa tu hiyo jina iko, lakini hapo ukaamua tu
Mama ya fulani. Sasa si unaona Papa Antivirus ako na wasichana wenzake, sasa watoto wengine.
Okay.
Utaweza itwa baba fulani. Tetondoke, mama nani, na inche nkoroke.
Oh, baby.
Yeah.
Goika toraenda visit, tora.
Rende mana, bono aria nachete visit, nkanyora Socha. Socha is my husband.
Bakamanya korokana mama nani?
Bakamanya korokwa Mama Safi.
Magoma actress, Kwa hii industry ya acting.
Okay. Maybe before, au kumalizia pale kwa Antivirus. Shika tu kidogo hivi nikushike mdomo. Au kumalizia pale kwa Papa Antivirus show. Bado kuna mahali kwingine umeact so far?
Sasa huko kwa Papa Antivirus, sasa huko nimeact. Tena nimetoka huko nimeenda kwa kina Ukiondo show. Sasa ya kina Kibagendi, Ndizi TV.
Wow.
Ndizi TV sasa.
Umefika Ndizi TV?
Yeah, sasa niko Ndizi TV.
Okay.
Yeah.
That is an amazing.
Yeah, so much amazing.
Wow.
Congratulations, Magoma.
Thank you.
In this industry, Magoma.
Magoma na thank you buya. Oromo.
In this industry ya acting, Magoma, there is a lot of challenges, and there is those people outside there wanasemanga before you enter in this acting industry, hao watu wenye wanasimamia, like sasa akina Papasi wanakuanga na nini, platform yao.
Yeah.
Ukikuja Ukiondo ako na platform yao.
Yeah.
Wanasemanga lazima upeane mali, yani wanasemanga lazima ukuliwe ndio uingie kwa hiyo industry. How was your experience? Have you ever experienced that?
No.
No.
Yeah.
So we have to remove that mentality from our people. Like, ukiona mtu ameact, amefika mahali fulani, wacha kusema huyu ametumika ndiye akafika pale.
Hapana.
Kuna ile neema ya mtu.
Yeah.
Okay, the struggles you have encountered in acting industry, ni struggles gani umeencounter?
Makong'u ki aria oroche ng'a onye tari eke na keri.
Kanga twachi, kanga mbuya tore.
Uhuru Kenyatta.
On my behalf, sijaona shida yoyote hapa, but from my heart, inanisukuma.
Uifanye.
Kuna kitu huko mbele nataka kufikia, lakini sikijui.
Mungu yupo.
Yeah.
Kuna ile wanalia, wanasema, labda unapata acting haina pesa. Saa zingine unaenda unapata wewe hauna zile costume za kushoot, watu wengine wakishoot, unapata fare hakuna, alafu kuna ile kumanage acting na being a wife nyumbani, we ni mama, ni bibi, una familia, unahitajika ukimbie uact mahali fulani masaa fulani. How do you balance these things?
Sasa hii balancing yangu, mi nashukuru Mungu sana. Nashukuru tena sana.
Amen.
Sijui inatokanga wapi. Kama sasa hivi mmenipata hivi, nilikuwa nafaa nirudi kazini. Lakini mmenipata, Niko na kibarua mahali naenda kufagilia mtu nje.
Oh, uko na kibarua?
Sasa vile mmenipata hivi, hata sikuwa natarajia mtaweza nipata. Lakini niko hapa tu, niko very comfortable.
Very comfortable.
Yeah, sishughuliki sasa ya kurudi huko. Lakini masaa hivi ni mkiniacha hivi, utanipata tena huko, ile kazi yenye alikuwa amenipanga, nachapa, Mungu ananipea nguvu, nachapa mpaka namaliza, mpaka ananiambia, "Kumbe si wewe ulikuwa umechelewa."
Baba watoto wako anachukulia aje hili jambo la acting? Unajua kuna mahali unafika una act, unapata unaambia mtu mpenzi nini, saa zile unaona mnapendana na Soja pale. Unajua love has jealousy. Kuna kawivu. How do you handle this? Anachukulia aje hili jambo? Analichukulia vipi?
Nyaboke, lazima ungesema jealousy yake.
Jealousy.
Lazima ungesema.
Ni jealousy.
Hii nayo.
Ni nini?
Sawa tu.
Calm down, Kasiri.
Sawa.
Hii nayo sijaiona sana, sababu unajua the way you are, but that's the way I am. Yeye ndiye ananichukua vile niko. Sasa akinikalia ngumu, na mimi nitakaa mgumu sana. Mtu akikupea freedom chenye unafanya, huwezi enda tenda mabaya huko mbele. Unaona? Sasa labda na yeye akiniangalia hivi anaona Edina wangu penye anaenda, haendi kufanya vitu zingine.
Ni acting and that is it.
Ni acting tu na that is all. Yeah. Hata fare nikiitwa mahali saa hii niambiwe eti unafaa upatikane labda tuseme ni Kiogoro huko labda Camelback. Nikigusa gusa mfuko yangu hivi napata hakuna pesa. Nikiangalia labda kwa M-Pesa napata kama kapesa kako. Sijui inatokanga wapi, lakini najipea moyo lazima nifike huko, tena nitende mazuri, tena nirudi.
Mungu yupo.
Yeah, hajawahi niulize eti unaenda unafanya nini, pesa unatoanga wapi ya kufanya transport, sijui, lakini najipatanga tu niko na kapesa tu, hata sijui inatokanga wapi.
Swali langu la mwisho nipe Ong'uti Waves na yeye aulize yale maswali, najua yanambana. Uko na ile ndoto katika hii acting. Unaweza kutamani ni wapi pale unataka ujione next? Unataka kujiona wapi? Unataka yani ufike wapi?
Mimi vile niko hivi najisikia hata nijipate kwa hizi ma TV kubwa kubwa hivi kama Citizen, KBC, NTV. Hata mimi ni watu wanione kwanza huko. Anayekudharau siku moja atakusalimia kwa heshima.
Amen.
Sasa wanisalimie kwa heshima huko ndani, wanione, wakiniona huko, Yaani nikipita tu chwa huko ndani, wanasema, "Niliona Magoma, niliona Edina."
wakikuona huko Citizen, wakuone huko.
Sasa mtu ananiona huko, mpaka mtu ananiwatch. Anaacha kukula kama ni kasapa, anasema, "Hey, Edina kipindi yake inakuja."
nimeona Magoma Pale.
Yeah, mimi na, yani hiyo ndoto nasema, yani Mungu anifungulie njia hivi nipatikane huko mahali pakubwa sasa.
Amen.
Si hapa chini.
You know, tobwate Nyasaye ukoigwa sana. Huyu Mungu wetu wanga anasikia sana. And the only thing I can tell you, as long as God amekupa chance umeamuka, me as me, I do say, as long as I wake up in the morning, God has given me another day, another chance to chase my dream and to do what I didn't make to do yesterday. So as long as unaamka Magoma, tia bidii, jua like Citizen utafika, kama ni Nollywood utafika, kama ni wale wana acting ni kutoka ni East, Swahili?
NTV,
Swahili Magic.
Swahili Magics utafika and you will be the topest actress. We need to take our Gusiiland to another industry, to another level. We have to go internationally in Jesus' name, 'cause God alisema atatubariki, atabariki kazi ya mikono yetu. Meaning this acting ni kazi ya mikono yako.
Yeah.
Na tunajua breakthrough iko mbele, mama.
Thank you.
Tujikaze.
Haya.
Welcome, Ong'uti.
Magoma, every time ngokonyora, nasikianga kwanza kusema na congratulations. Hazitaisha. Congratulations once again.
Hata mi nashukuru hiyo sana.
Nianzie kwenye sister yangu aliachia pale. Kwanya korora ng'a ing'o role model yao katika acting? Ule mwenye unasema, siku moja ni act kama nani, itakuwa fiti. Nobwate oyomo?
Hiyo kitu hata haijanikujia. Sijafikiria ni act kama fulani, but mi naonanga
lakini ukienda peke yako hivi kuna ndoto.
Kuna ndoto, that is why mi nafanyanga vitu zangu mimi lonely huko TikTok. That is why hata mlinipata huko TikTok. Kama mliona, hata mimi peke yangu ndio nilijiwekea huko. Si unaonanga nikijiwekea Nikarudi, nikaanza kudance.
hivi. Hivi huko?
Mi peke yangu. Yeah.
Sasa Magoma, kwanza kuna jambo fulani umeongea, limeniguza sana. Eti unafagia mahali, na hata tumekupata kwa neema ya Mungu kwako. By the way, hapa tuko kwa Magoma. Aiga no mwa Magoma.
Aiga mbwane.
Motiga nko baro kitore maega lakini
inu lakini ari mwara munyatigera kwanza.
Inu abaya. Magoma, otebire ng'a akwabusa omochie bwa omonto. Magoma, aye omonto omonene iga, mpaka ning'irete riria twakwana moisonde, egwantebi ng'a Ong'uti ominto gaki, tingonyara gotara para, goika ndigie agapigipigi ndire Yeah.
naki ndaminyoke.
How is it, ing'a Magoma oyo obwate rieta rinene iga, lakini bado egasi eye ogokora gwateba bwa omonto, ng'aki nkonyora ore Echangamoto gose aye nabo ogoteba ng'a tiga inche nkore egasi yane, na erieta riane noo rire rinene, acha tuiendelee kwa hivyo.
Inche by the way, my fans, let me tell you, ile kazi yenye mi nafanya, hata nashukuru wale wenye wameniajiri, sababu penye nilikuanga si eti nilikuanga hivi. Labda utaweza pata sikuwa na nyumba, labda yeye ndiye amenifanya fanya hata nimejenga hii nyumba yangu.
Kweli, kweli.
Hata yeye labda ndiye amefanya watoto wangu wanaendanga shule. Yeye ndiye amefanya watoto wangu wanakula, navaa. Hata inanifanya saa zingine natembeanga. Naishukuru, hata namshukuru sana. Yeah. Sasa mimi kazi yangu naipenda, nafanya na roho yangu yote. Lakini kama mko na kengine huko mbele gaki ya kunisupport kama mimi huyu mwenye mnaonanga huko kwa mitandao ya TikTok, vile nimekuwa first in Gusii, mlisema Gusii?
Iga.
Number 1. Sasa number 1, si hata mimi munipe hata kitu kidogo hivi, watoto wangu hata waende shule. Kama saa hii mtoto wangu ni mgonjwa, atoregete amagoro.
Kweli.
Mniangalie hivi, Mnipe kitu kingine.
Pole.
Abagusii, I guess that one has
Wale wenye wako US, what and what, mnisupport na mimi.
Watu wa US ndio wamekusukuma sana.
Hata nashukuru ule mwenye alinitumia nguo, namshukuru sana. I think hata yeye ataenda kuona.
Wow, washatuma?
Nimeshatumiwa nguo, nashukuru sana.
Big ups.
Ule mama mwenye alinisupport na ule mwenye alinitumia kapesa kidogo, namsupport, namwambia aendelee na hiyo roho tu. Na nyinyi wenye mmekuja kunitafuta, nawashukuru hata nyinyi.
Asante sana Magoma.
Yeah.
Nasi tunakushukuru. Si watu wangetupatia muda wao. Unaona?
Yeah.
Mwisho mwisho tutaenda utupatie. Sijui kama utapeana namba yako, waenda kuona hiyo majina kama inakuja wakifanya ka message fulani.
Yeah, yeah.
Ukipeana hiyo ni sawa, lakini bado hata ukikataa hiyo ni sawa. Swali langu la mwisho, na labda sijui kama tutamalizia pale, juu tunataka ukimbie huko ochikwa gusarende to.
Gaki.
Ere iga Magoma. Wewe unasema ulikuwa kwako. Ukasikia kuna watu wana act mahali.
Yeah.
Hakuna siku ulisema mi siwezi anza hapa chini, nitaenda Ndizi. Actually, Ndizi sai ndio one of the biggest platform from Gusii.
Yeah, yeah.
Wewe hukusema mi sita act na hawa, wacha niende Ndizi. Wewe ulisema wacha nianze na hapa, ni rise. Kuna ule mtu pale na bado unasema unaangalia Citizen. Kwa jina la Yesu utafika pale.
Amen.
Amen.
Kuna mtu anasema mimi kama sitaitwa auditions Ndizi TV, sitaanza kuact. Hebu ongea na huyo mtu hapa. Angoje ama aanze kwenye ako. Hiyo tu ndio.
Oh, nimwambie sasa hata yeye ajipe moyo, aanzie huko penye nilianzia. Nimwambie hivyo?
Chini kabisa. Unajua ulianzia hapo. Lakini saa hii kesho kutwa tunakuwa na Ndizi TV.
Sawa. Sasa kwa wale wenye wananiwatch huko, wacha niwaambie. Kitu cha kwanza, jipe moyo. Ukijipea moyo, utafika penye utaenda kufika. Hata mimi sijui kama ningekuwa penye nilikuwa, ningefika hapa. Lakini saa hii penye niko, hata sijiamini. Mimi mwenyewe napita huko kwa barabara mpaka ngosoka. Nare bisa iga abanto mbandora gose Magoma. But ninche. Sasa ndio nakwambia mwenye ako huko nje, ajipe moyo. Anzie hata hapa chini, hata akuje na mimi tuanze kudansi na yeye, hata ile ya Rael Pendeza. Tukidansi na wewe, utasonga mbele. Sasa ukinidharau mimi huyu, utarajie huko ya juu, huwezi fika. Unaanzia hapa chini, ndio ufike huko juu.
Kweli.
I think amesikia.
Hapo amesikia.
Amen. And by the way, God respects a humble beginning. That humble beginning yenye unaanza kadogo kadogo, God anakurespect, anakuinua hadi kiwango kingine.
Kweli, kweli.
Magoma, there is one fan pale, ama kuna fans wako wenye wako pale nje wamekufikisha mahali umefika, na anaweza taka kukusupport kutoka ndani yako. Unaweza taka mtu akusupport kivipi? Na upeane namba yako ya simu na jinsi watakavyokufikia.
Kitu cha kwanza mimi nawashukuru. Kwanza muende huko TikTok, musearch Edna Magoma, munifollow, munilike, mushare, munitweet, na muandike ka comment huko chini. Sasa mkifanya hivyo,
Si uandike tu for the first time tulikuona kutoka Ong'utu na Lady 254, na tukakuja hapa.
ndio
Kabisa.
Hata nashukuru ule askari mwenye alinitoa huko TikTok, akaniweka Facebook. Hata yeye namshukuru sana.
Ni Sami Ngare.
Sami Ngare.
By the way, Sami Ngare, big ups bro. Pale Nyamira mmetenda vilivyo pale na Francis
Amachuma na amasase. Yeah.
By the way, naona pale Nyamira.
Yeah.
Hata sikuwa natarajia kama nitafika huko amachuma na amasase.
Aki.
Nilijipata huko. Nashukuru sana Sami Ngale kwa kunisupport. Sasa mimi kitu yenye naomba munisupport, si nipeane kanamba kangu hata munisupport hata 10 10, Watoto wangu waenda shule.
Haki. Na ule mwenye ulisema labda eti ametoroka, unaweza pata amekusupport.
Haki, mkiangalia mimi ni mama ule wa kujikaza. Mimi ndio mama tena mimi ndio baba. Kusema ukweli mimi ni mama tena ni baba. Mimi ndio kila kitu. Sasa wacha niwapee namba yangu ya simu ya 07 18 39 50 93. Hiyo mkituma inakuja Edna Kwamboka Peter, 07 18 39 50 93.
Rudia. Wow.
Hiyo ndio namba yangu ya kitambulisho. Hapa hata ya M-Pesa.
Acha nikuulize hivi.
Yeah.
Unapatikana kwingine apart from TikTok ama ni TikTok tu uko?
Mimi ni TikTok tu niko. Alafu nilienda kujaribu kufungua ka YouTube kidogo hivi. Nikapata ifanyi.
Hukujipea moyo. Ni moyo hukujipea. Itakuja by the way. Go and revive it.
Sasa nilifungua tu hata niko na views kwanza, nini subscriber niko na karibu na 80s hapo hivyo.
80.
Endeleza hiyo TikTok.
Yeah.
Iko.
Iko.
Unajiita aje?
Inaitwa aje?
Ekeonga TV.
Ekeonga TV.
Yeah.
Ekeonga TV ni yako?
Eh.
Wow.
Wow.
So good.
Yeah. Sasa ukienda huko kwa Ekeonga TV unapata ni mimi huyu, tuko na One Kenya One. Yeah, hiyo ndio Unapata hiyo picha yangu hapo.
Kenya One.
Sasa nikafungua hivi nikasema hapana, hii huwezi nichukua vizuri, kwanza inataka masaa mingi. Kaona TikTok ndio 30 minutes nimechapa nimetoka.
TikTok imbu ya.
So guys, go to Ekeonga TV, search Ekeonga TV YouTube, subscribe, like, comment, share, hit the notification bell. Let's support this amazing mama from our Gusiiland. And by the way, Magoma, thank you. It has been an amazing moment with you. It has been a laughter and we have enjoyed with you. And be blessed. Asante kwa kutukaribisha kwako. And Ong'uti Waves, thank you for a company. Yani, it's just like an accompany. It was a pleasure to be with you for this short period I have known you. I really appreciate you, bro. Yeah. So if you're watching this show and you haven't subscribed to our YouTube channel, Ong'uti Waves, Lady Nyaboke 254, manze subscribe, like, comment, Share, hit the notification bell so that you won't miss any show we upload, because bado tunayo mazuri tunawaletea from Gusiiland.
Ekeonga TV.
Ekeonga TV, subscribe and thank you, tunawapenda tu sana. Ong'uti, malizia.
Our fans alisema of askari ni binadamu pale Sam Ongeri, big ups bro once again. Kuna mwingine alishare anajiita Boaz Ogeto, siku hizi aliweza kuchange jina, alibarikiwa na mtoto kutoka majuu. Baba Jackie pale akijiita Meshak, eh? Najua for maybe hatujuani, lakini kazi nzuri pale waliweza kushare content yako sana na wengine wengi sana. Amepeana namba yake, you can reach her through the calls maybe. Na moko mo congratulate. I guess up to this far, acha tumwache akimbie aendelee kufagia vile alisema. Na till next time tutakutana tena. Lady 254 Nyaboke, piga pale subscription. Ong'uti Waves, thank you so much for the always the supporting us to subscribe pia. Till next time, here you get all the hot news. Na Magoma rero momorochi. Magoma basimaireri barore.
Basimaireri. Mokungu agantebia nche narire oborere buya, nabo wakire maremo na maguta maya, maguta maya. Intwe twegokie naye obotuko obogima, mogaka one taiyo ochire orogendo orotambe, nigakoirana omotienyi kobeire omorere. Obe baminto nkang'ainwa, nkamotunyana buna eng'ombe gochia konyenywa. Kaninagure gaki ase erina entambe, kaninagure gaki ase erina entambe.
Sawa, itoshe, itoshe.
It has been amazing.
Pale Magoma, Edna Magoma pale TikTok.
Yes.
Follow pale, mpigie comments, likes pale na tunashukuru sana. Till next time.
Don't forget to support Rebecca. Yani, Rael Pendeza.
Pendeza. Yeah.
Subscribe. Thank you.
Mkinifollow nataka nifike 100K followers from TikTok.
Yes.
Kama nimefika namba 1 hii Kisii yote. Sasa Mbona mkosa kunifollow akishwali?
Ni nini ngumu?
Si munifollow.
Follow.
Follow me.
Follow tu. Bye bye.
Till next time.